Toka Kumbukumbu la Torati 30:19. Nalo neno la Bwana linasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Tarudia tena. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako. Haleluya. Nazishuhudiza mbingu hivi leo, nazishuhudiza mbingu hivi leo, mbingu na nchi hivi leo juu yenu, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Na kule kwenye Injili iliyoandikwa na Yohana tunaona akisema Mariamu akamwambia, akafika pale alipokuwapo Yesu, akaanguka miguuni pake, akamwambia, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Haleluya, haleluya. Tunaona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura hii ya 30 na mstari wa 19 kwamba nazishuhudiza hivi leo, nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo, kwamba mbele yako nimeweka uzima na mauti, baraka na laana. Na anasema chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako, wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kwamba Mungu ameruhusu uzima mbele yetu na ameruhusu mauti mbele yetu. Maana yake kwenye maisha ya kila mtu, awe ameokoka awe hajaokoka, mbele yake kuna jambo moja anatakiwa kujua kwamba amelichagua kutokana na maisha ambayo anayaishi. Anasema mbele yetu kuna uzima, lakini pia mbele yetu kuna mauti, na anatuambia tuchague jambo hili moja, kwamba kama ni uzima uchague uzima ili upate kuishi. Kama ni mauti, manake ukichagua mauti, manake kikawaida mauti huwa haichaguliwi. Mauti huwa inakuwepo tu pale ambapo uzima haupo. Haleluya, haleluya. Sasa pointi yangu kuu ni kwamba ukichagua uzima unakuwa hai wewe na uzao wako. Kwa maana hiyo ukichagua mauti unakuwa maiti wewe na uzao wako. Na anasema ya kwamba wale wanaoishi katika dhambi wamekufa. Kwa maana ya kwamba tunakuona unatembea, tunakuona unaishi, lakini kama uko kwenye dhambi, Biblia inasema umekufa. Lakini jioni ya leo nimekuletea habari njema ya kwamba Yesu mwenyewe, hata Bwana anaweka wazi ya kwamba ukichagua uzima, na anakushauri na anatushauri ya kwamba tuchague uzima ili tupate kuwa hai sisi na uzao wetu. Kuna magonjwa yanatusumbua, kuna magonjwa ya kiukoo. Unashangaa babu aliondoka na ugonjwa huu, unashangaa bibi anaondoka na ugonjwa huu, unashangaa ndugu yako anaondoka na ugonjwa ambao alikufa nao babu yako. Yaani kinachotembea kwenye ukoo ni ugonjwa. Kama ni wa vichwa, ni kila anayekufa kichwa, kila anayekufa kidonda kisichopona. Na anajua kabisa kwamba kama akishapata kidonda hiki kinaitwaga donda ndugu, haliponagi. Anajua kabisa hapa ndo mimi nafuata kufa. Kwa nini? Kwa sababu anasema ya kwamba ukichagua uzima unakuwa hai wewe na uzao wako. Kwa maana hiyo, kama ndani ya maisha kwenu hakuna uzima, maana yake kuna mauti ambayo itachukua nafasi. Ni jioni ya leo na kutangazia ya kwamba Mariamu aliweza kutambua baada ya Lazaro kufa, ambaye alikuwa ni ndugu yake na kaka yake, akaweza kutafakari akasema, hapana, kama Yesu ungekuwepo Ndugu yangu asingekufa. Alishua kabisa na alielewa ni kwa kuwa ndugu yake alimkosa Yesu na akafa. Lakini jioni ya leo tumetoka mbali, tumekuletea Yesu Kristo. Tumetoka mbali, tumekuletea Yesu Kristo ambaye Mariamu alijua ya kwamba akikosekana huyo lazima ndugu yake kufa ni kawaida, na alikuwa anamlaumu Yesu, kwa nini hakuwepo karibu na Lazaro? Kwa nini? Kikawaida Mungu waga amwachi mtu, mtu ndo anamwachaga nani? Mungu. Lazaro hakuwa karibu na Yesu na ndio maana akafa. Haleluya. Na ujumbe wangu nataka nikwambie tu ya kwamba kama Yesu akiwepo, kama Yesu akiwepo Ngomai, hakuna kinachokufa. Ndio maana Lazaro alikuwa ameshakufa, lakini Yesu aliporudi akasema ni saa ya Mungu, ni saa ya Baba yangu kuchukua utukufu tena, ni saa ya Baba yangu kubeba utukufu tena. Ukikubali jioni ya leo Yesu aingie ndani ya nyumba yako, hata zile switi switi zilizokuwa zimeisha zinarudi tena kwa jina la Yesu. Kuna namna ambavyo mlikuwa mnaitana sweetheart, honey, honey my chocolate, lakini baadaye zikawa zinapungua kutoka honey sweetheart zikaja mbwa kenge niweke maji, zinapungua kutoka sweet, kutoka honey, kutoka my chocolate, inabadilika jina miaka inavyoenda, yanaanza kubadilika majina. Anakwambia we mbuzi, anakwambia we kenge, niweke maji nikaoge. Sikiliza nikwambie, kwa sababu ndani yenu hayupo Yesu Kristo. Ndoa iliyo na Yesu Kristo sweetheart hazipungui, honey hazitaisha, hazitaisha, kwa sababu Yesu akiwepo hakuna ndoa itakayokufa. Hata kama ilikufa itafufuliwa tena, kwa sababu Bwana kawaida yake yeye anasema ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa maana hiyo zile sweetheart zinaongezeka zaidi kuliko mwanzo. Haleluya, haleluya. Sasa mtumishi, sijakuelewa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Waangalie wazee, waangalie vile vibibi vilivyookoka, alafu wachukue vijana ambao hawajaokoka waweke hapa. Akae mzee aliyeokoka, akae na kijana ambaye hajaokoka.
Poa, niko kwa mkutano huko.
Ukiwaangalia unaweza kusema huyu kijana ambaye hajaokoka ni mzee, alafu huyu mzee ni kijana.
Poa, nipo kwa mkutano babu. Niko church hapa kwa mkutano.
Kataa.
Eh,
Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya uwepo wa Yesu Kristo hakuna kinachokufa Bwana, hakuna kinachokufa Bwana.
au sio? Una hela nini leo? Mbona kama una shangwe za?
Hata kama kulikuwa kuna uganga na uchawi kwenye familia au kwenye ukoo, akaingia Yesu Kristo ukaruhusu akae jioni ya leo, hakuna kitakachoharibika, hakuna kitakachokufa, maana yeye mahali alipo hapo kuna amani, mahali alipo hapo kuna furaha, mahali alipo hapo kuna burudani, mahali alipo Yesu amani imetawala.
Sasa ina noma atakuja. Hapa nadhani majira saa ngapi? Saa 12 mwishoni hivi. Eh. Haya. Poa poa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua kuna watu ambao wanasema, unajua nikiacha uganga, wewe acha tu, yamenichagua, nikiacha mimi nitakufa mwenzako. Nikiacha uchawi yamenichagua, nikiacha uchawi nitakufa. Halo, huu mwaka wa 6 sijafa na nahubiri Injili. Halo, huo uchawi tushawaambia kwenda zenu huko, sisi tunamtaka Yesu, na alipo Yesu Kristo hakuna kinachokufa.
Wewe.
Hata kama mizimu ilitutaka sisi ndio tuwe badala yao waliokufaga.
Legezeni sura. Mimi napitisha kamera. Mimi napitisha makusudi hapo mnakaza sura.
Sikiliza, wakati fulani akawa anatoa ushuhuda mama mmoja,
Yaani shida yenu nyinyi mnaharibu picha. Umeona? Yaani mimi ninapochukua legezeni kidogo sasa watu wanapoangalia video zenu wanafikia.
nikasema ndani yako ingie roho kama ya kwangu, halafu anze kuona uchawi kama mende tu, uanze kuona uganga kama mende tu.
Tunajaribu mara ya mwisho.
Haleluya! Kwa sababu mimi, unajua, ilifika hatua babu yangu mimi
Kidogo mmejitahidi, sio mbaya.
alikuwa anakuomba lift we bajaji au we bodaboda, anakuomba lift, unakataa. Unashangaa ukipiga hatua kidogo mbele, unashangaa kichwa kizito, kichwa.
Unashangaa kama umebeba kitu kichwani. Uko kwenye bodaboda hivyo, kama kichwa kizito, kumbe mzee kashakaa kichwani. Halafu sasa huo uchawi ndio nilikuwa natakiwa kupewa mimi. Haleluya. Jiulize na kuomba lifti saa hizi unakataa, ningekaga wapi? Alafu najua vijana wa sasa hivi tuna ule ujanja ujanja mwingine mpya mpya. Hatukai kichwani, tunaangalia, tunakaa kwenye pua. Alafu nashangaa pua limekuwa zito kuliko kichwa. Halo! Lakini Yesu aliyeingia kwenye maisha ya kwetu akatuambia, mimi ni zaidi ya uganga, mimi ni zaidi ya uchawi, mimi ni zaidi ya magwiji, mimi ni zaidi ya vibibi ambavyo havinaga habari ya kiungu ndani yao. Sikiliza nikwambie, unaweza kukataa mikoba, inawezekana, kwa sababu Yesu ni zaidi ya mikoba, Yesu ni zaidi ya kila kitu, Yesu ni zaidi ya dhambi, Yesu ni zaidi ya hiyo kiu ya dhambi unaosema hivi, nawezaje kukaa wiki moja sijafanya tendo la ndoa mimi? Yaani sijazinizini wiki nzima, wiki yote. Kuna vijana wa ovyo sana wanakwambia wiki yote. Yaani kwa sababu umeshakufa, kwa sababu umekubali uishi kwenye mauti, lakini ukijua ya kwamba yupo Yesu Kristo ambaye akiingia ndani yako, hata kama ulikuwa umekufa, Biblia inasema Lazaro aliyekuwa ananuka siku 4 akiwa kaburini, kilichotokea ni kwamba yale yote ambayo yalikuwa yameharibika kwenye mwili wake yakaanza kujifinyanga tena, yakaanza kujijenga tena. Yule ambaye alikuwa ameoza upande, ule upande ukaanza kupata afya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akiwepo kaburini, Yesu akiwepo mahali ambapo watu wamekufukia. Kuna watu ambao mnapita mahali, watu wakachukua udongo wakapeleka mahali, wakatengeneza wanavyotengeneza, wakafanya wanavyofanya. Ukitembea unaanza kuona ikifika mwezi wa 6 mguu unauma, mguu unavimba. Halo? Halo? Kuna watu ambao mnateswa kwa sababu tu, yani barabara ya kwenu ninyi wenyewe ndio mmesafisha mkasema hapa tunapita sisi. Wenzako wanakuja wanachukua na udongo hapo hapo ulipopita, wanatengeneza kutengeneza. Sikiliza nikwambie, Yesu akiingia ndani yako, Yesu akikaa ndani yako na ukakubali akuongoze, kinachotokea hakuna kinachoharibika ndani yako. Wanatengeneza wanavyotengeneza, wanafinyanga wanavyofinyanga, lakini wakijaribu kutuma wakutane na bahati, labda usiwe na maarifa ya kusema sasa hivyo vinavyonitekenya na virudisha kwao wenyewe. Halo, hivyo vinavyonitekenya sio kilichonipiga, kinachonitekenya, kwa sababu uganga ni unatutekenya tu, unatutekenya tu. Halo, hautupigi, unatutekenya. Unajua kutekenya? Yeye unatekenya, unacheka kama hujarogwa vile. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako yupo Yesu Kristo. Akiwepo unasema tu ninarudisha kwa yeye aliyetuma. Unashangaa kesho naamka asubuhi, yule aliyetengeneza anaanza kuhama njia. Yule aliyetengeneza unaambiwa ameshakufa. Yule aliyetengeneza unaambiwa yuko hoi, anaomba msamaha, ukatoe msamaha. Unaanza kujiuliza shida nini? Halo? Unajiuliza shida nini, mbona sielewi? Anakwambia naomba niitie tu fulani, niitie tu fulani. Kumbe alikuja usiku akakutana nacho. Halo? Kuna watu hapa. Kuna watu hapa. Kuna watu hapa. Wako wapi wanaogopa uchawi? Wako wapi wanaogopa uchawi? Halo? Tulifanya mkutano mahali fulani, wakawa wanaambiwa watu, yaani Yesu birini tu, wakitoka tunawarudishia mapepo. Halo? Yaani Yesu birini tu, yaani wakitoka tu hawahubiri tunawarudishia mapepo. Kuna wanaogopa mapepo hapo? Hawapo. Bahati yenu mmesimama. Halo? Halo?
Lakini kama unaye Yesu na unajua yupo Yesu, na Biblia inasema ya kwamba Mariamu alipoona akasema, kama ungalikuwapo Yesu, ndugu yangu asingekufa. Kwenye uchumi wako akiwepo Yesu, uchumi wako hautakufa. Akiwepo Yesu kwenye maisha yako, afya yako haitaweza kufungwa kwa namna yeyote. Mateso yako yatakoma. Kwa nini? Kwa sababu yupo Yesu. Vile vifungo havitakusumbua tena, vitaachia kwa sababu yupo Yesu kwenye maisha yako, kwa sababu yupo Yesu kwenye maisha yako. Ukikubali jioni ya leo, ukikubali jioni ya leo, anasema hata zile naniliu zile ujana wa ovyo zile. Hivi unajua ujana sio umri. Halo? Vijana watanirushia mawe hapa. Bali waache tu. Haleluya. Haleluya.